Uliharibiwa kijana kazi, ukaenda kwa wakumbwa wake, ukawapa hela, ukawaambia simamishana kazi ya kijana. Alichukua picha ya John akapelekea mzee mmoja Taita Taveta, na hiyo picha ilikuwa kufunga kijana.
Huyu daktari ni mkali bwana.
Ni mkali, si afungue kamba? Kama ni mkali afungue kamba, akuli, apewe chakula mahali huko. Hakuna ukali wenye anaweza nionyesha mimi.
Anaenda kukua fukala pale pale Voi pale alikuwa anauza njungu kwa matilakita yakipita analundi huko.
Unaona hiki? Unaona hiki? Ndo kichwa cha huyu. Unaona vile nimeshika hivi? Nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikiendelea kufanya hivi, ninamuua. Nikitaja jina lake hapa, nikiongea maneno kidogo hapa, nikifanya hivi, mtampata chini huyu.
Mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia.
Peter amefika hapa na kuna venye alikuwa amekuja amejam sana, amejibeba sana na anasema hizi mambo za daktari hataki. Ukoaje Peter?
Mimi siko vizuri kabisa leo. Kabisa kabisa. Nimesinywa. Nimepigiwa simu na kipenzi changu cha roho yangu. Ati amekuwa mwenda wazimu. Huyu mwenye amemfanya mwenda wazimu nataka kumuona na nione hizo nguvu zake leo. Leo ni ile siku tu, mambo yote yaishe kabisa. Nashindwa. Kwanza hata ulikuwa umekuja huku kufanya nini mpaka ukapatana na daktari?
Ni Mr. Oscar aliniita.
Lakini hii mambo ya Mr. Oscar akikuita na kila mahali akikuita huwezi enda peke yako mpaka mimi ndo naye kukulinda. Wewe utaendaje kama huna fimbo? Ndo najua unaenda kwa mganga. Ah, hapana. Hiyo lazima tumalize hapa leo leo. Hiyo lazima tumalize. Oscar siwezi kubali.
So unajua Ivy alikuwa ameleta kichwa, daktari akamshughulikia, amekuwa wazimu. Hata zile vitu unaona pale zile, hizo ni vitu alikuwa amevaa, eti anaita decorations, anafagia na hizo vitu, anafagia hii floor. Sasa at the end of the day amerudisha mali za John, documents za John amezirudisha hapa. Hiyo ndio kenye imefanyika hapa.
Yaani kwa hivyo ni John bado, huyu John mmoja tu bado ndo anasumbua familia yangu. Ananifuatilia fuatilia. Huyu John nitakuja mmaliza huyu. Huyu John nitakuja mmaliza pamoja na babake Kipara. At least leo hapigwi na jua kwa sababu ya kale kakofia. Na sijui kwa nini kila wakati nilisema sitaki kukuona wewe. Na ile siku nitapatana tena na wewe. Tutamalizana na wewe. Mimi leo nataka kushughulikiana na huyo daktari. Sitaki mambo mengine tena. Nataka kumalizana na huyo daktari. Unanigusia kipenzi mimi cha roho yangu, unanigusia kipenzi. Mimi unamfanya anakuwa wazimu. Hapana, hapo hatuwezi elewana. Hapo hatuelewani.
Daktari, Peter amefika hapa na amesema hakuna kutishikana tishika. So sijui kama kuna vitu ungependa kumuuliza ndio tujue venye utadili na yeye, juu pia yeye amesumbua John sana, amesumbua baba John sana na amesumbua Gavin sana.
Cha kwanza ningetaka kumsalimu. Habari Peter?
Mimi na wewe tunasalimiana nini? Habari yangu si nzuri tangu uanze kuingiana mambo na bibi yangu. Habari yangu haiwezi kuwa vizuri.
Wewe ni mzee mwenzangu. Sawa sawa. Na nakuheshimu. Sawa sawa. Ya kwanza naweza kuuliza bwana. Uliharibiwa kijana kazi, ukaenda kwa wakumbwa wake, ukawapa hela, ukawaambia simamishana kazi ya kijana. Ni ukweli ama ni urongo?
Wewe mahali kwa John kukosa kazi na yoyote na hongo na yoyote, ilikuwa ni haja gani wewe ujue? Na inakusumbua nini wewe kama daktari? Ama nyinyi familia moja?
Mzikali.
Ndio daktari.
Hujajibiwa. Nimeuliza, mbona uliharibia kijana kazi kwa kuwalipa mbuzi wake?
Unataka jibu sahihi? Mimi kusema ukweli, Ivy hakuwa anapenda John. Na John alikuwa analeta kiburi kwa sababu hiyo pesa yake. Ndio maana hiyo mambo ilikuwa rahisi sana kwangu kuyakatiza. Na anazidi kuteseka huyu. Hakujua anacheza na nani, atazidi kuteseka. Na hata wewe daktari, hii mambo yenye unafuatilia fuatilia kwangu, ujue mimi si mtu mzuri pia.
Wewe ni mbaya. Aya, fanya. Fanya nione. Fanya nione.
Daktari, usijaribu. Unaona hiyo fimbo umeshikilia yangu ndo zaidi.
Mkongojo sasa.
Usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Ndio.
Ya pili, ningependa kumuuliza, alichukua picha ya John akapelekea mzee mmoja Taita Taveta, mzee anaitwa Ngumbo, na hiyo picha ilikuwa kufunga ukinjana. Anieleze mbona alipelekea mzee hiyo picha na ilikuwa hasa ya nini kupeleka picha ya kijana huko, na alikuwa na nia gani kupeleka picha.
Uko na nia gani kupeleka picha za kina John kwa huyo mzee huko Taveta?
Sasa hiyo swali gani? Ungetaka kujibiwa vipi? Kwa sababu wewe kazi zile zako unafanya kama wewe, na mimi hizo ni kazi zangu. Huwezi kupelekea, huwezi enda kwa mtu kama sadaka bila evidence, bila kitu umeshikilia, bila sacrifice. Ilikuwa kama ningefunga John, kama ningefunga familia yake, ilikuwa lazima niwapelekee picha. Na hata leo hii haizi kuambia nilipataje hizo picha. Ndio maana maisha yake huyu ameenda chini na yatazidi kudidimia. Wacha hivi, una nywele utakaa kipara.
Bwana Oscar, huyu bwana yatakoma leo. Mpaka anachukua picha yangu anapelekea mganga, sijui daktari amuita mzee nani, lakini sitaki kujua huyo mzee nani, lakini atakwisha leo. Maana unamwona anajigamba gamba ni kana kwamba yeye ndio assistant god. Nasikia anasema sijui nitaendelea kukaa hivi. Uzuri nishajua kiini kilikuwa nini. Unajua ukishajua chanzo cha kitu, uko karibu kupata dawa, na hiyo dawa ninayo.
Ndio daktari.
Niambia John aniachie huyu mzee, hata usibishane. Mimi niko na yeye. Sawa sawa. Nyinyi mtulie, muone movie. Sasa Peter,
Sema na kusikia.
umesema wewe ni mzee. Ndio. Uko na nguvu.
Mimi niko na nguvu na usiwahi shindana na mimi. Unajua unaweza kuwa wewe ni daktari kwa kiwango chako. Wewe naona udaktari wako ni kucheza kama na watoto. Hujafikia kina cha maji iliyoingia mimi. Wewe hujalala kwa bahari wewe siku tatu. Wewe uchawi wako ni wa hapa hapa hapa, hapa Kitui, hapa sijui wapi, hapa daktari wa hapa Kitui, sijui unaenda na hata udaktari wako ni wa kusaidia hao maskini maskini. Udaktari wetu ni wangu mimi. Ukitaka kujua maana hii fimbo ni utajiri.
Ndio daktari.
Huyo mtu anasema ako na nguvu. Unajua mimi hata sijui ni nguvu gani, kwa sababu nimewambia mtoto ni wa pastor. Unaweza akilalifai hiyo nguvu anasema ni mingi ako nayo ni ngani na amezaliwa.
Mtoto ni wa pasta, eh. Daktari anauliza hiyo nguvu unasema uko nao mingi ni gani na ulisaidiwa kuzalisha hivi?
Hakuna kitu nilisaidiwa. Yale yalikuwa maagano. Unajua katika kila religion inakuanga na maagano yake. Na nilikuwa lazima pastor alale na Ivy na mke yoyote yule ningeoa, ilikuwa hiyo ni lazima. Hayo ni maagano yetu na iko kivyetu, hiyo ilikuwa sawa. Ndio maana ulisikia tukicomplain? Ulikuwa? Si ulikuwa pia wewe? Ulisikia nikicomplain? Ulisikia nikipeleka pastor kotini? Ulisikia nikisema hii kesi tuendelee? Kwa hivyo pia wewe unafaa kujua kwamba kuna maagano fulani ambayo sisi tunafaa kuyaingia. Na kile ni kina kirefu ambacho huyu wala huyu hakuna mwenye anaweza kuingia. Sijui kama unaelewa. Kwanza wewe ndo hatari kabisa, kwa sababu wewe ndo chanzo kabisa chochezi. Wewe ni mchochezi. Hasa pia wewe chako kiko motoni.
Sasa nimekusikia Peter,
Nakwambia unafaa kuwa ukiniona unaniogopa. Sijui kwa nini uniogopi. Na wewe.
nakuheshimu sana, mimi nakuheshimu.
Na wewe. Pamoja na huyu mzee mwenye hana kazi, ya kazi yake ni kuzurura. Sijui kama ananielewa. Ile siku tena nitawapata nyinyi wawili mmevutavuta bibi yangu kumletea huyu mchawi wenu. Hiyo siku ndo mtajua wewe na huyu nyote mtapata shida. Na mimi simuogopi huyu.
Ndio umesema umuogopi daktari. Last time daktari tukiwa pale na Charity, Ulitoroka after kuona Charity amezirai hapo amekaa chini. Mbona ulitoroka na sasa unasema unamuogopi?
Unahisi nguvu niko nayo leo? Unapata tofauti ya nguvu nilikuwa nayo ile siku na nguvu niko nayo leo?
But labda tuambie.
Ni kwa sababu leo niko na mkongojo wangu.
Oi.
Tena umeigusa?
Sijagusa.
We, gusa uanguke. Gusa uanguke. Kwa leo niko na nguvu. Unaona paka huyu zile perepete sijui anataka kunipiga. Ajaribu leo. Ajaribu leo kama hamtasikia mazishi next week.
Ivy, si umwambie kenye umeona?
Achana tu na watu wenye nimeona mume wangu.
Unaonaga vitu kama siko ujue. Nikiwa hakuna kitu unaweza ona.
Lakini udaktari ni mkali bwana.
Ni mkali si afungue kamba. Kama ni mkali afungue kamba, apewe chakula mahali huko. Hakuna ukali wenye anaweza nionyesha mimi.
Achana naye basi.
Ili Bwana Oscar, unajua ili debe tupu litakanyagwa tu saa hizi.
Halafu wewe.
Linaongea tu debe tupu.
Daktari, umesikia kenye amesema kuzalishwa mtoto, na kuna kitu watu kwa tumeuliza hapa. Mama Ivy alikuwa amesema huyu Ivy na huyu mwingine ni mandugu na dada. Unaweza confirm hiyo before tuendelee?
Mimi nakwambia watu ni mashetani sana. Na ni wa familia moja, wanabeba damu moja. Sasa hata sijui nitawasaidia vipi. Sawa sawa. Sijui mimi sijaona mandugu ameoana.
Ndugu na dada.
Hawa ndo ni wa kwanza. Na Peter amesema hapo ako na nguvu, ako na mkongonjo.
Mkongojo.
Mkongonjo. Amekuwa na mkongonjo. Hakuna kitu anaweza mfanyia. Nataka nimpe taarifa ama habari. Anaenda kukua fukara.
Anarudi umaskini kabisa.
Anaenda kukua fukara. Pale Voi pale alikuwa anauza njungu kwa matilakita yakipita analundi huko.
Alikuwa anauza njugu.
Alikuwa anauza njugu.
Alikuwa anauza njungu pale Voi kwa matilakita. Mama akamchukua akamweka kwa ushirikina. Mama fulani. Sasa ninataka kumwambia ile njungu na mahindi alikuwa anauza pale Voi kwa madereva wa matilakita analundi hapo.
Umetoka mbali. Kama ulianza kuuza njugu umetoka mbali.
Uza njugu. Sasa hiyo
Oscar.
Ndio Peter.
Hakuna mtu ambaye ni tajiri hana historia. Sijui kama unanielewa. Na pia inategemea vile utakavyotoka katika historia yako. Hata kama nilikuwa nauza njugu, saa hii nikitaka hata gunia zima la njugu naweka pale nyumbani nakula.
so, Bwana Oscar, huyu bwana aliamua kutumia shortcut.
Pesa iko.
Akaachana na kipato chake kizuri cha njugu, akaamua kutumia shortcut kuniendea mimi kuchukua mali zangu zote. Ndio iliyokuwa faida yake.
Hiyo long cut yako mbona haikufanya ukatulia?
Mr. Oscar, sijui mjinga mbona anaongea sana na kama ni document zilisharudishwa hata sijui anafanya nini hapa sasa.
Ndio.
Ulichokitaka uko nacho ndugu yangu.
Bwana Oscar, vizuri vizuri daktari, naomba leo hawa nasikia nimeitwa mjinga lakini ni wajinga wawili.
Alikuwa anataka document.
Hawa naomba leo kwanza warudishe wakauze hizo njugu.
So daktari umesema Peter, daktari anasema utarudi kuuza njugu.
Mimi siwezi rudi kuuza njugu.
Umaskini urudi.
Mimi siwezi. Jambo la kwanza, daktari hajui anachezea nani. Na kama vile ule mama nilikuwa alisema ile siku, na ndio hivyo ameconfirm. Mimi nakwambia siwezi rudi na simuogopi huyu. Hata wewe sijui ni uchafu, sijui ulilala na mamake Ivy, sijui ulilala. Mimi hata bibi yake naweza pita naye.
Bibi ya daktari.
Bibi ya daktari ninaweza hata we naacha nini? Naacha nini? Anakufanya mwendo wazimu, naacha nini? Hakuna kitu ya kuacha hapa. Amegusa mahali ambapo hakuna mtu yeyote ashawaigusa.
Achana naye babe.
Hata bibi yake huyu. Na mueleze daktari akicheza nitajua.
Achana naye babe.
Ndio daktari.
Amesema atapita na mbimbi, atapita na vitu mingi, si ndio? Mimi sasa nitapita na yeye. Sawa sawa. Napita na yeye nimpige kiboko ingine safi. Sawa sawa, John. Unajua mjinga ni mjinga tu. Huwezi mueleza, ati huwezi mfunza pia. Sawa sawa.
Yes, daktari.
Mjinga ni mjinga. Sasa nataka mimi kwanza anifanyie kenye amekuja hapa kufanya, ndio nione.
Okay, juu umesema hii mkongojo wako iko na nguvu mingi.
Sana.
Daktari anataka Ufanye kenye utamfanyia nayo.
Nimfanyie huyu?
Umfanyie daktari yeye.
Nani?
Mtu yoyote unataka umfanyie, lakini ufanyie daktari sana sana.
Mimi hata sitaki daktari, nataka huyu mzee.
Bwana Oscario.
Ndio.
Picha inaweza sema huyu kijana, sijui nimuite kijana ama ni bwana Mdomo headquarter. Uko na maneno mingi hadi weight imepotea sababu ya mdomo mingi. Eh? Hiyo fimbo ako nayo, I think mwenye iliwini ni tu ni huyo, na nakumbuka wakati mmoja alisema hii ndiyo anatumia kunyang'anya, hii ni ya kunyang'anya tu watu wanawake, sio mambo ya kudili na watu kama nini nini.
Headquarter ya mdomo.
Anasema oh, tunafuata bado tunafuata bibi yake. Sisi tulikuwa tunafuata tumepata. Hii ndio ilikuwa inafanya tunafuata.
Naonyesha.
Tumepata vitu nyingi zenye imebaki tutafuata na tutapata bado. Yeah.
Na niseme hivi Bwana Oscar, huyu anayeringaringa saizi, mark my words, atakuja omba msamaha. Mimi leo nimeamua nitulie, si kwa sababu mimi ni mjinga, lakini kwa sababu naelewa maana ya kutulia ukiona mtu anapayuka payuka. Kwa hivyo mimi Bwana Oscar leo nitatulia tu nikimsikiza. Leo wacha nimeze, si nimeitwa mjinga, wacha nimeze huo ujinga. Lakini huyu ataniomba msamaha pamoja na huyu kinyanga. Kwanza huyu ndo nimesikia anafungua mdomo kuniita mjinga, licha na kwamba documents zangu nimepata, hata nilikuwa nimekataa huo msamaha, lakini
Hakuna msamaha tunaomba.
Ataomba.
atauomba.
Oscar, nataka uangalie hapa.
Tutaomba. Kuna msamaha tunaomba.
Nataka uangalie hapa Oscar. Unaona hiki? Unaona hiki? Ndo kichwa cha huyu. Unaona vile nimeshika hivi? Nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikiendelea kufanya hivi, ninamuua.
Una lolote, fanya.
Unaona hivi?
Ndio daktari anasema uifanye sasa.
Unaona hivi? Nikitaja jina lake hapa, nikiongea maneno kidogo hapa, nikifanya hivi, mtampata chini huyu.
Fanya.
Peter, ndio tunasema uifanye sasa.
Fanya, fanya. Unajua mdomo,
Msinijaribu. Mbona, why don't you take small, small precautions? Mbona mko hivi? Yaani unataka kujionea maiti? Unataka kujionea wenda wazimu sahi sahi? Na wewe huogopi? Yaani yale mambo ambayo nimekufanyia fanyia, hujaniogopa mimi.
mimi nimelindwa.
Umelindwa na nani?
Nimelindwa.
Daktari.
Hakuna. Daktari yupi? Ni daktari yupi huyo mnampea sifa kila wakati, mnamfanya Mungu wenu mdogo? Ni daktari yupi? Ana nini? Ana nini daktari mwenyewe?
Lakini unajua kweli daktari amenifanya kuwa mwenda wazimu.
Alafu wewe mambo yako kuniongelesha daktari daktari ni, alafu tutakosana ujue. Kwa hivyo yani tangu tuanze kuishi na wewe huamini nguvu niko nazo.
But ni yenye nimejionea kwa siku ya leo.
Umejiona ni mangapi umejionea? Kama umeona paka uchi wangu, nini chenye unataka kuona?
Nimejionea mengi lakini ya leo, hey, imenitoa hamu kabisa.
Imekutoa hamu ya kufanya nini?
Hey. Ya kuniangalia.
Amefanya ameogopa John kabisa sasa hivi.
Usimwogope John. Uko na Peter. Mimi na uwezo hata kutembea juu ya maji.
Mi simuogopi John, namuogopa daktari si John.
Bwana Oscar. Sasa huyu anavyojigamba-gamba leo, na juzi tumeona hata sijui fimbo yake, sijui ndo alikuwa amekimbilia. Tumeona ameona kitu kilivyomfanyikia mwenzake akatoroka, yule Charity. Sasa leo hii anapiga piga, anapayuka payuka, sijui eti anaweza, sijui kichwa changu ni hicho, sijui anaweza, sijui ana lolote. Na akitaka afanye saizi.
Daktari, tumeongea mingi na hakuna kitu tunatatua tu.
Haya,
Tumeambia Peter hapa ajaribu kufanyia John kenye angemfanyia, ameshindwa. So wewe ndio utatuambia kenye tutafanya. Kama kuna warning ama hakuna, tuanze kazi haraka, tumalize kesi haraka, tu deal na vitu zingine juu watu ni wengi.
hapa hakuna warning. Ni mimi nataka nipinge kimboko,
Umpige kiboko.
lakini kabla ya kumpinga kimboko, ningependa kujulisha John na babake. Huyu jamaa anataka kuwa masikini. Nimewambia hapo Mvoi kwa hapa hizi kwa hoteli hizi madereva wale wale wanalalanga, atalunde huko auze njugu yake na mahindi choma, sawa sawa, kwa sababu mali yake yote inakunjiwa, sawa sawa. Haitakunjiwa saa hii, lakini mali yake kesho na kuendelea usikalio, utaniambia atabaki masikini.
Mimi namhurumia hata. Haya, naomba tu muulize Oscario,
Ndio.
ataomba msamaha John kwa yote aliyemfanyia, alimharibia maisha, ama ataomba? Ni swali moja tu alafu mimi niingie.
Will you repent? Utaomba John msamaha kwa makosa yote ulimfanyia yeye na familia yake na baba yake na kumtusi mama yake, kusema utalala hadi na mama yake. Utamwomba msamaha ama hautaomba? Mr. Peter, politely asking, kindly asking.
Unajisikiza? Unajisikiza? Mimi niombe msamaha? Naomba msamaha John kwa sababu ya kitu gani? Hizo mali yako nazo ni kidogo sana. Hizo zenye amerudishiwa. In fact hata hatukuwa tunazihitaji. Mimi ni mtu na mali zangu. Halafu naanzaje mimi yani na mali zangu na nguvu zangu hizi zote? Naenda tena naomba msamaha John. Ati John nisamehe, John nisamehe. Nimekosa nini? Haya ni maji marefu ndugu yangu. Ni maji marefu na siogopi. Kama kuna mtu haogopi ninajijua, yani mahali nimesimama mwamba wenye niko nao najijua. Na hawa waache kunijaribu. Nimekwambia nitafanya kitu mimi Oscario. Hii familia itakosa kunisahau. Hii.
Ni sawa daktari. Sasa utaanza kazi eh?
Haya, anaitwa Peter.
Yeah, anaitwa Peter.
Peter utarudi kwa njugu. Utarudi kuuza njugu. Utaniruhusu nimguze kidogo Oscario? Haya, utanisongea tafadhali.